Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها.
Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله سبحانه فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أدخرها ليوم يجعل الولدان شيبا. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وآله وصحبه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Waheshimiwa Waislamu, khutba yetu mbele ya heshima yenu, nikubalieni nilete historia ambayo historia hiyo itatusafirisha kupata mafunzo ambayo tunayakusudia. Katika siku ya Ijumaa asubuhi tarehe 17 mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka Maka na akiwa Madina. Ametoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na idadi kadhaa ya masahaba. Sintopenda kuchelewa sana na kuzungumza sana hilo kwa sababu limempitia kila Muislamu masikioni. Hii ndiyo inaitwa vita ya Badr. Ametoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndiyo tokeo zima la Badr. Wamekwenda wamefika sehemu husika. Mtume wetu akawaambia masahaba, tulieni hapo, hapa tunaweka kambi hapa. Masahaba wakatulia. Lakini alitazama Mtume akaangaza akasema, nyanyuka na usimame rafiki yangu, akiwa pia mkwe wangu Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, simama. Abu Bakr akasimama. Mtume alimwambia Abu Bakr, mimi na wewe tunawaacha masahaba hapa, tunakwenda kufanya kazi imeitwa ndani ya vitabu vya historia amaliyatul istikshafi, kazi ya kutafiti na upelelezi wa habari. Je, hapa kukoje? Ili tupate angalau khalfia ya hiki tunachokikusudia. Twende Abubakar tukazunguke mwa hili jangwa, tuone mazingira, labda tukapata jambo fulani likatusaidia. Alitoka Mtume na Abu Bakr Siddiq. Walivyokuwa wakizunguka, walikutana na mzee mmoja wa Kiarabu ndani ya lile jangwa. Mtume alimsogelea akamwambia, baba, nina jambo nataka unisaidie. Yule mzee alimtazama akamwambia, eleza. Mtume akafahamisha, unaweza kuwa na habari za mtu anaitwa Muhammadi na watu wake kwenye haya maeneo. La pili, unaweza kuwa na habari ya Makuraishi kutoka Maka kwenye haya maeneo. Mambo mawili. Yule jamaa alimtazama kisha akasema, kabla ya kujibu na mimi nikuulizeni, maana antuma nyie ni wanani? Mtume sallallahu alaihi wasallam Akamwambia, baba, nimetangulia kukuuliza, nijibu na usiwe na wasiwasi, majibu ya kutaka kujua sisi ni wanani utayapata. Yule mzee akasema, nikikwambieni hayo mmeniuliza mtajitambulisha. Mtume akamwambia, bila shaka tutajitambulisha. Yule mzee akamwambia, kuhusu Muhammadi na watu wake zimenifikia habari kuwa walitoka Madina siku fulani. Kama ni kweli walitoka Madina mwenye hiyo siku, kwa sasa hivi watakuwa wamekita kambi sehemu fulani. Haya maeneo ninayajua vizuri. Kuhusu Makuraishi kule Maka, zilinifikia habari kama na wao wametoka Maka siku fulani. Kama habari hizo ni kweli, kwa sasa hivi watakuwa wako maeneo fulani. Mimi nimemaliza. Maana ntuma, nyinyi ni wakina nani? Mtume alimtazama akamwambia, sisi ni kutoka kwenye maji, mimma, kutoka kwenye maji. Kisha Mtume akamshika Abubakar akamwambia tuendelee. Yule mzee alibaki anawatazama, anajiuliza, mimma amaul Iraq, kutoka kwenye maji, ni kile kidimbwidimbwi cha maji kule Iraki ndio imetoka kule, kutoka kwenye maji. Maji gani? Maki yule mzee akabaki haelewi, lakini Mtume amwambia Abubakar twende. Wakaondoka wanakwenda. Hii kabla sijaendelea, ndugu yangu Muislamu, inaitwa kielimu atauria. Manake anakuuliza mtu jambo na tumo ndani ya hatari, nikijibu wazi wa mambo jinsi yalivyo, tunaweza kuingia ndani ya hatari zaidi. Inaomba kutumia busara. Kwa hiyo unatumia kitu kinaitwa tauria. Ninamjibu mtu majibu ya lile aliyouliza, nikiwa mkweli kabisa, wala siko muongo, na ameepukika Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kusifika kwa sifa ya uongo sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatumia tauria, unamjibu mtu hivi, yeye haya umemjibu yana njia zaidi ya moja majibu yake. Kwa hiyo mwenyewe atabaki anatafiti wapi la kushika, lakini mimi nimemjibu hivyo ili tuondoke salama. Akamjibu sini kutoka katika maji. Yule mzee akabaki anajiuliza, maji ya kule Iraq, maji gani? Lakini Mtume na Abu Bakri wamekwenda. Wanazuoni ndani ya vitabu wakazungumza hii tauria, akiwa mkweli kabisa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka katika maji, akikusudia asili ya yeye na sisi ni kutoka katika mgongo wa baba zetu, ni maji yale ya mwanamume ndio ametoka yeye sallallahu alaihi wasallam. Nahnu mimma, sisi ni kutoka kwenye maji. Yuko mkweli sallallahu alaihi wasallam, lakini haya majibu huyu mzee atambabaisha na tutapita salama. Wakaondoka wamekwenda. Na hayo aliyatumia sahaba wake Abu Bakri Siddiq radhiallahu anhu. Wanahama na Mtume kutoka Maka wanakwenda Madina. Wakati wanafika kwenye masharifu za Madina, barabara si salama, usalama wao umo hatarini. Wakati huu Abubakar akiwa mbele kwenye mnyama, Mtume akiwa nyuma ya mgongo wa Abubakar. Walikutana na kundi la vijana. Abubakar ni baba anamiliki, alhamdulillah, anajulikana sehemu mbalimbali, na hiyo ni kawaida kwa matajiri, anaweza julikana kwa watu ambao yeye hawajui, lakini wao wanamjua. Wale vijana walimjua Abubakar, wakamsogelea Abubakar na kumwambia, man hadha rajulu alladhi ma'ak, huyu bwana yuko pamoja na wewe nani? Abubakar akatumia tauria akasema, hadha rajulu yadulluni tariq, huyu baba ndiye ananielekeza njia. Tauria. Wale wakaelewa kumwelekeza njia, huyu yuko nyuma kwenye mgongo wa Abubakar, ndio dalili ambaye anajua makorowea, manjia ya mikato, kupanda mlima utatokea pale, ndo kazi ya huyu. Kwa hiyo anamwelekeza njia kuingia Madina. Wakaelewa hivyo, lakini Abubakar hajawa muongo, anamwelekeza njia. Huyu bwana ananielekeza njia, vipi nitatembea salama kwenye dunia yangu na kupata akhera yangu salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siwezi mjua Mwenyezi Mungu wala kuipata akhera kama huyu sijamfuata vilivyo. Hadha rajulu yadulluni tariq, huyu jamaa ananiongoza njia. Wale wakaelewa hivyo, wakawaacha wanakwenda, wakawa wamepita. Hiki kinaitwa atauria. Mtume akamwambia yule mzee, sisi ni kutoka mwenye maji. Mzee akabaki ameelewa hivyo, wakaondoka wanakwenda. Lakini mtume wetu amerudi kwa masahaba zake. Walivyofika time zinakwenda kwenye jioni, mtume akawaita masahaba akauliza, aina Ali, yuko wapi Ali? Ali akasema nipo hapa mzee. Akageuka mtume akasema, aina Zubair, yuko wapi Zubair? Zubair akasema nipo hapa. Aina Saad, yuko wapi Saad? Akasema nipo hapa. Mtume akawaambia, sisi tumetoka kwenye kazi na Abubakar Siddiq, na nyie ni zamu yenu, mwende mkafanye kazi ile ile. Wale watatu wakanyanyuka wanaondoka. Walivyonyanyuka wanakwenda Ali, Az-Zubair na Saad, wanakwenda kufanya ile ile istikshafi. Walivyozunguka wanakwenda, wakakumbana sehemu fulani ya dimbwidimbwi la maji, kisima cha maji, kuna vijana wawili wapo hapo. Wakasema aha, hawa vijana. Wakawa wamewakamata wale vijana, hawa tutapumzika nao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wamekwenda na wale vijana mpaka mbele ya Mtume, wakawakuta kundi la masahaba lipo pale, lakini mtume wetu yuko anaswali. Wale vijana wameshikwa sawa sawa. Wakawa mtume bado anasali, masahaba wamekaa kwa wale vijana, wanawauliza, tuelezeni kuhusu jeshi hilo la kule na nini na hivyo, nyie ni watu gani? Nyie si ndio hao hao? Wale wanasema hapana, sisi tumechukuliwa tu na wale, tuwasaidie namna ya kuwafikisha sehemu ya maji na wapate maji. Ili eneo ni eneo tunalijua vizuri, lakini hatuna uhusiano wa karibu au wa mbali na wale jamaa. Vijana wakijibu hivyo wanapata kipigo, wanapata kichapo, masahaba wanawapiga. Mtume yuko anasali. Wale vijana tuwajibu nini? Sisi hatuna uhusiano na wale ila maji tu, wako wanapigwa. Wale vijana wakajibu, sisi ni kutoka kwa Abu Sufyan, ndiyo kigogo jenero ambaye anaongoza kile kikosi. Masahaba wanawacha, wanasema hapo sawa. Mtume akatoa salamu. Alipotoa salamu akaambia vijana sogeni. Wale wawili wakasogea. Akaambia masahaba, nyie mko vipi? Watu wakikudanganyeni ndio mnakubali, wakiwaambia ukweli mnakataa na kuzidi kuwapiga. Manake Mtume anathibitisha hawa watakuwa ni watu wa kuwasaidia maji tu, wala hawana uhusiano, hawajui chochote kuhusu wale. Wakikudanganyeni mnakubali, wakisema ukweli mnazidi kuwapiga. Ndio Mtume akaambia tulieni, poleni sana, nataka mnambie Makuraishi jeshi lao liko wapi? Wale vijana wakasema wako hapo nyuma, ukipanda juu sehemu kidogo na nini, wapo hapo. Mtume akasema sawa. Swala langu la pili, kama adaduhum, idadi yao ni wangapi? Idadi yao ni wangapi? Wale vijana akasema aha, kathir, ni wengi, wengi sana Rasulullah, wengi. Mtume akatazama, kama adaduhum, idadi yao ni wangapi? Wengi. Hawajatoa idadi. Mtume akauliza, suala hilo linaendelea, kam yanharuna kulla yaum, kila siku wametaka wale nyama pale walipo, wanaangusha ngamia wangapi kusema wapate nyama za kuwatosha? Kam yanharuna kulla yaum. Wale wakatazamana wakasema yauman 9 wa yauman 10, kuna siku wanaangusha ngamia 9 na kuna siku nyingine 10. Mtume akawatazama masahaba akawaambia, alqaum, wale jamaa kule watakuwa idadi yao ma baina 900 ila alf, watakuwa idadi yao ni baina ya 900 au 1000, idadi yao itakuwa hapa. Ndugu yangu Muislamu, hii ndiyo khutba yangu, tupate mazingatio hapo.
Tupate mazingatio hapo, na tutembee vifua mbele, tujifaharishe. Kujifaharisha kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wetu ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ana miujiza mingi mtume. Tizama namna anachukua maalumati, idadi yao ni wangapi? Wengi. Akahama mtume kam yanharuna kula yaum, wakitaka kula nyama wanaangusha ngamia wangapi? Wale wakamwambia yauman 9 wa yauman 10, kuna siku ngamia 9 na kuna siku nyingine 10. Mtume akawatazama masahaba akawaambia, alqaum ma baina 900 ila alf, wale jamaa watakuwa idadi yao ni kati ya 900 mpaka 1000, mpaka 1000. Ndugu yangu Muislamu, mtume wa Mungu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, tumpende sana mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tumswalie sana na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Hawa jamaa idadi yao itakuwa 900 mpaka 1000. Ameitoa wapi? Kwa ngamia ambao wanachinja kwa siku. Pale wako ni kwenye maeneo ya kusubiri vita. Kama ngamia ni 9 au 10 kwa watu wenye kula mlo ambao si wa starehe, ngamia mmoja atakuwa analiwa na idadi ya watu kadhaa. Hao kadhaa wa ngamia mmoja mara 9 au mara 10 ni idadi ya watu kadhaa. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammadur Rasulullah. Hii kielimu inaitwa statistic. Ni kitengo ambacho kinasomeshwa, kina vyuo vikuu, ni kitengo katika vitengo, ni kitengo mama ambacho nchi zote ulimwenguni, kila nchi inakitazama na kukitolea macho, kinabeba sehemu kubwa ya mambo ya nchi. Takwimu, kitengo hicho, kitengo. Siku za nyuma hapa kwetu hakiko mbali sana, ikulu ya rais ya nyuma hapa juu hapo, ikulu ya nyuma pale kwenye ikulu Okinani kuna ofisi ilikuwa inaitwa Istebu, sasa hivi inaitwa Inesbu, ipo pale. Manake ni nani ambaye ina nani takwimu hizo? Wanafuatilia mambo ya namna hiyo, wanafuatilia idadi, mambo yakoje, na kama yako hivyo tunajipanga vipi? Ni idadi hiyo. Hii ndio elimu ametembea nayo mtume wa umma Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Hawa jamaa nijue idadi yao kama ni 900 mpaka 1000, na sisi idadi yetu ni hii mpaka hii, tunajipanga hivi. Kitengo hicho wanakwenda hivyo. INESBU ipo hapo ambapo nimesema ni nchi, ni uti wa mgongo kwa nani ya nchi kwa kiasi fulani. Sheikh Jamali, ni nchi kivipi? Ni nchi ndiyo. Ni wale wanafanya takwimu Burundi kama Burundi au Bujumbura sasa hivi tunabeba idadi ya watoto mwaka fulani mpaka mwaka fulani ni kiasi gani? Takwimu zinafanyika. Ile idadi wakiipata, watoto wamekuwa wengi. Hawa watoto akifika umri wa miaka fulani analazimika kuingia shule. Shule tunazo zinatosha kubeba hawa watoto wapate elimu? Hazitoshi. Serikali inakaa inalipokea hilo, kumbe inabidi tusapoti na kuunga mkono shule za watu binafsi zitusaidie kubeba mzigo. Jamani, shule za watu binafsi tutawalipia walimu na baadhi ya mambo fulani tutabeba, lakini mfungue milango na kazi zenu ziende. Ni kubeba mzigo, yanatoka pale mwenye kile kijumba. Wakisinzia pale tutapata watembea barabarani, wazururaji hovyo, masomo hakuna na hayawatoshi. Kwa hiyo ni kile kijumba kinafanya takwimu hizo, wako wangapi na kwa hiyo ngapi wanatoka humo na kitu kikubwa kinasaidia nchi. Mwaka huu Nchi ina shehena kwa kiasi kikubwa wazee, watu wazima, idadi kadhaa. Huu ni mzigo baadaye. Tunafanyaje kuwabeba hawa wazee kwa hiyo idadi, ili kila mmoja wakati wake wa kuondoka ukifika aondoke salama na mwenye mazingira yako sawa? Wanadurusi hilo. Elimu ameianza nani? Mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Idadi yao ni wangapi? Jambo muhimu sana. Nikiacha mada nirudi kukwambia ndugu yangu Muislamu, hapa tunaangukia wengi, wakati ni elimu yetu hiyo. Tukikokota hii elimu kwa kila mmoja pale alipo, ukaitazama namna ya kuifanyia kazi. Sisi familia kama familia ya mzee Omari, ndiyo babu huko, babu yetu kwa sasa hivi tuko wangapi? Wafanyakazi wenye kujiweza kikazi, alhamdulillah, tuko wangapi? Wenye nguvu hawana kazi lakini wana nguvu ya kusukumana na mambo ni wangapi? Watu wakafanya takwimu wao wenyewe wenye familia yao, wale wenye kazi ambao alhamdulillah wako kidogo na kanafuu, panatoka iko kitu. Kumbe hawa hawana kazi, tunaweza wabeba kama yule anaweza ili jukumu hapa na pale, na anaweza na akasaidia mzigo fulani mwenye familia, wanabebana wanakwenda hivyo. Shekhe, hakuna familia itanuka umasikini na ufakiri, lakini kwa sababu kuna elimu yetu tumeitupa, ndio unakuta tunaishi mazingira haya ya hovyo. Hajataka Mungu wetu tuishi hivi, lakini ni sie wenyewe tumepoteza dira ya namna tulitakiwa tuishi. Ndio hivyo, takwimu inakwenda hivyo. Kinyume chake tukakokota vitu ambavyo si asili yetu na ijulikani tumevitoa wapi, si asili yetu. Mdogo njaa, anaumia, anaumbulika, anafedheheka, anaaibika. Mkubwa yuko sawa tu, na labda mke wa mkubwa ndio anasukuma huko makombora ya kuwapa wale, kuwaweka stress kisaikolojia. Watalijua jiji, mbingu itawawangia, na hivyo mambo chungu zima. Huyu na huyu damu moja, shekhe, huyu na huyu ukipeleka damu mwenye vipimo ni watu wa moja, juzun la yatajaza, ni watu wa moja, lakini tunaishi maisha ya hovyo. Kuna mambo tumepoteza ambapo ni asili ya Uislamu wetu, takwim. Tuko wangapi mwenye familia? Wenye uzito kwa kiasi fulani ni wangapi? Watu wakafanya shura, watu wakakaa wakajipanga, watu wakakaa namna gani tunabebana. Hakuna hali ambazo tunaziona leo, Sasa mkubwa au mdogo ndio uko kidogo, alhamdulillah, ukawa na vitabia vya namna hiyo, hutaki kutazama familia yako tukoje, tufanye nini ili tutoke hapa na tufike pale, hutaki kutazama. Majibu uwe nani? Uwe nani? Kubadili badili magari tu na mabega juu, uwe nani? Majibu yake mimi nitakupa, nitakwambia majibu uwe rofa tu, kwa sababu hayakusaidii kitu. Lakini takwim ni kitu kimoja muhimu sana. Mtume wa umma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatokea hapo kuambia wale vijana, kuwauliza wale vijana, kama adaduhum, idadi yao wangapi? Wale wanamwambia wengi, na kweli walikuwa wakweli ni wengi, hawajadhibiti ile idadi. Mtume akahama kula pili, kam yanharuna kula yaum, kwa siku wanachinja ngamia, wanaangusha ngamia kiasi gani? Kaambia 9 au 10, inakuwaga inachezea hapo idadi. Mtume akatoa ndani yake idadi ambayo haijakosea, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, Uislamu huu ni dini, tujifakharishe kujikuta alhamdulillah tunayo dini ambayo ni dini iko sawa kabisa. Tunaye mtume wa umma ambaye ndiye Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yuko sawa, yuko sawa kabisa. Ni takwimu. Takwimu. Haya ni maalumati ambayo yanapatikana wapi? Ndani ya vita hiyo ya Badr. Tusisomi mahistoria na hivyo na nini imekwenda kama historia, hapana. Ndani ya mahistoria mna mazingatio mengine makubwa sana, makubwa sana, makubwa sana. Istebu, ambayo ipo hapa Ikulu ya zamani ni Rohero hapo, mtaa wa Rohero, ukitembea Utanani ipo pale. Sasa hivi imegeuza jina hilo kama INSB na nini, inakwenda kwenye kitu kama hiki, mambo ya takwimu, ambapo nchi inatazama ile kwa macho matatu, kwa sababu wakizembea pale tutafumkiwa na mzigo ambao kamwe hatutoweza kubeba. Mtume anatafiti idadi. Tukijua idadi ni hatua, tutajua tunakwenda kupambana na watu wana uzito kiasi gani, tunakwenda kupambana na watu wako vipi na wakoje. Ni maalumati ambayo imo ndani ya dini yetu nzuri, dini ya Uislamu. Namtaka Allah msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia, nanyi pia fanyeni hivyo, mtakeni Allah msamaha, yeye ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaokosea wakakumbuka kurejea kwake. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli wa sallim wazid wa barik ala Muhammad. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna uadui baina ya Mwenyezi Mungu na waja wake ila yule ambaye yeye mwenyewe atatenda matendo ya kuangamiza nafsi yake. Sala salamu kwa mtume wa umma Muhammadi na ali zake na masahaba zake. Statistic pale ninalenga kwenye mada yangu, hiki kitu ofisi yenu ya jamii ya Uislamu Burundi ilikaa kwa kiasi fulani, sio kwa ndani sana kivile, lakini ilikaa ikalitazama hilo, ikaona juu juu, pamoja na kuwa hatujenda ndani sana, kuna vitu tunaweza fanya wenyewe, tunaweza fanya wenyewe. Statistic, kuna vitu tunaweza fanya wenyewe, sisi si masikini. Kule nimetoka kwenye familia, familia ikajitazama, alhamdulillah, tuko idadi ya kutosha, wakajipanga, hiyo idadi yao ni utajiri. Uislamu ukakaa ukajitazama, alhamdulillah, hatuko wadogo, pamoja na kuwa idadi, kitengo kinafuatilia kujua tunaweza kuwa idadi ya Waislamu sahihi ni idadi ya kiasi gani, lakini mwanzo statistiki hiyo tunaweza kuitembelea tukafanya kitu kizima, tukafanya kitu kizima. Ikafikiriwa sawa na Waislamu tulivyo katika nchi yetu zima ya Burundi, tukifanya utaratibu, kila nyumba, kila kiongozi wa familia ndani ya nyumba akabeba uzito huu. Baba Mzee Selemani, hapa nyumbani kwako mko wangapi? Na yule mtoto imezaliwa jana, tukiweka na yule mtoto kazaliwa jana, tuko sita. Aha, au sita. Baba, unaombwa franka 1000 kwa kila kichwa na ni kwa mwezi. Manake watu sita, franka 6,000 kwa mwezi mzima. Watolee hao, zifanye kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo tayari kwa mikoani shughuli zimeanza, na kwa Bujumbura labda maeneo fulani zimekwisha anza na zinafuatiliwa kwa kina kabisa. 6,000, 1,000 kwa mwezi. Muislamu, nikaandika, ukifuata matangazo ya khutba yangu nimeweka mada shinda mtihani huu. Shinda mtihani huu, mtihani ndio mada, shinda mtihani huu, usiende anguka ndani ya mtihani. Franka 1000, billahi alaikum, franka 1000 kwa mwezi, kichwa cha mtu 1000. Tuko watatu, watu wako watatu, mnaombwa franka 3,000 kwa mwezi, kwa mwezi, Burundi nzima. Mtihani unamshinda mtu, kuna wale ambao wataanguka ndani yake, hiyo 3,000 hatoi, na maneno ya kuchafua yanafata juu. Shinda mtihani huu, huo ni mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala anaona vizuri kama kiuwezo na tufilisike namna gani na kadhalika na hivyo. Huu ni uzito, hajashindwa mtu, kiongozi wa familia, hata matawi familia kusema mzee, hiyo nitajilipia mwenyewe, hajashindwa mtu.
Lakini kwa sababu tunavyo vitabia ambavyo ni kazi inafanyika mpaka tuondoke huko tuweze kujitambua. Tuondoke huko tuweze kujitambua. Shinda mtihani huu. Matokeo yake na yule mwenye kusema niye mtaweza hiyo komibu na hivyo na nini. Sawa. Sheikh Jamali, Sheikh Ali kwenye ndege wamenani ndani ya ndege, manake wako wanatazamana na ndege kabisa. Juzi juzi wakipokea Waarabu, wale Waarabu wameacha wanamaliza kila kitu. Yale majengo mnayasikia Waarabu wameacha wanamaliza. Mwingine anakuambia na yule amekuja kule Qatar, yule hata nchi haisaini pesa ikatoka, ila ni yule kigogo ndio mwingine anaongeza na hilo ili kuzidi kuharibu mambo. Sawa, wanakwisha maliza kila kitu. Hayo mapesa mnakaa mnaomba mapesa, wao wanaweka mfukoni. Wale mashehe kubadili magari, ule Ali na ule Jamali na nini. Jamani, kuweni macho, tizameni vizuri. Hawa mashehe wetu watakufa wanatoboka matumbo. Haya mambo chungu zima. Unatazama, ndio jamii, ndio jamii. Ndugu yangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza, anasema nikikana sukuma laana kwa Sheikh Songoro, na Sheikh Songoro hahusiki kwa karibu wala kwa mbali na zile laana, mafunzo yetu anasema zinanirudilia mimi, hazipotei hewani. Zile laana zinageuka zinakurudilia. Ukimtuhumu mtu kwa sifa ambayo sivyo kabisa alivyo, yale unatuhumu matokeo yake yanakurudilia. Kwa hiyo shinda mtihani huo, shinda mtihani huo. Mko wangapi? Tuko watu 10, 10,000 kwa mwezi. Kuna watu ambao nyumba zimejaliwa, alhamdulillah, 10 kwa mwezi, 1000 kwa mwezi mzima, kichwa cha mtu. Hapana, hapana. Hiyo 10 fanya mara 10, shekhe, mimi nalipia watu wangu 100,000. Wako watu wa namna hiyo, Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Maana naona ni aibu kusema mimi nakuja kuomba kwa mwezi franka 6,000 kwa watu wangu 6 ndani ya nyumba, kukitu cha kumpa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni aibu. Kwa hiyo nikasema shinda mtihani huu. Kuanguka, kukosa kutekeleza hata hilo ni mtihani, mtu anakuwa ameanguka ndani yake bila yeye kujijua, bila yeye kujijua. Fuatilia mambo ya jamii yako, fuatilia kazi za jamii yako. Jamani, tutoke kule katika miaka mingi ya nyuma kule tulikokuwa, tujisajilishe kwa majina mengine, na tunaweza sote tukishirikiana, kila mmoja kwa fani yake, kila mmoja kwa kichwa, kwa yale aliyobeba kichwani, jamii inaweza tembea, jamii inaweza kutembea, tunaweza tutoke kule. Kule tumetambulika kwa mambo mawili. Waislamu wa Burundi wasaidie kitu kinaweza wafaa, ni ng'ombe kwenye laidi kubwa ya kuchinja, kisha ikifika laidi ndogo wapelekee iftari ya maharage na mchele. Burundi umemaliza. Ndio tumetambulika hivyo. Lakini watu wa kusaidiwa vichinjwa na mwezi Ramadhani kusaidiwa iftari. Watu wakijipanga wakafanya na wakafanya na wakafanya. Uongo, atakuja Mturuki na vichinjwa, atatazama, ataona hawa watu hawanuki tena ng'ombe. Hawa wananuka harufu ya vyuo vikuu, wananuka harufu ya mahospitali, wananuka harufu ya maendeleo mbalimbali, wananuka harufu ya benki za mikopo bila riba. Ndio wako huko kwenye hatua, ndio wako huko kwenye hatua. Ni wao walijiweka sehemu fulani, Mwenyezi Mungu akawaborne pale na watu wakawaelewa hivyo, wakaelewa hivyo. Elimu inafahamisha fasi unajiweka ndio Mwenyezi Mungu anakuweka pale. Pale umeteua wewe kujiweka, Mwenyezi Mungu anakuweka pale. Mfano wake, kiato chako hauna kiato, kila ukinunua unanunua yebo yebo. Ukiinua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi kiato, ya Rabbi kiato kinaniishia, Mungu anakupa yebo yebo, kwa sababu ndio kiato chako. Wewe unataka Mungu akujibu aje? Mavazi yako ni koti na karvanti na hivyo, ya Rabbi nguo zimeniishia, Mungu nikumbuke, ya Rabbi. Mwenyezi Mungu anakupa koti na karvanti kwa sababu ndio fasi ulikaa. Fasi ulipokaa Mungu akijibu dua anajibu pale fasi ulijiweka wewe.
Tukijiweka ni watu wa kusubiri ng'ombe na futari, tunabakia hapo, Mungu anatuacha hapo. Tupige hatua tutoke huko, Mwenyezi Mungu atatuweka pale tumejiweka. Hali inakwenda ni hiyo. Kwa hiyo ikawa imewekwa hiyo sawa na idadi ya Waislamu wetu, pamoja na kuwa haijadhibitiwa, lakini tukitazama wakawajibika, kila mmoja akajituma akafanya huu mradi unamuhusu na ni wa kwake, tunaweza fanya mengi. Na wale nje wakaja wakatukuta kumbe Waislamu Burundi wanaweza. Elimu hiyo ameianza kuitumia Mtume wa Umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, statistic, kujua wingi wetu tukoje. Wingi wa watu ni mtaji kama wakiutumia vizuri na wakajitambua. Ndugu zanguni, tusikitikie jamii yetu, hali zetu kama Waislamu, lakini muda wa kukosoa bado upo. Tukijipanga, tukasahau tofauti zetu, tukasahau binafsi wetu, tukaoga zile tabia zetu mbovu, tunaweza fika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabadili nini? Akabadili hali zetu. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa awdaha nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir idh qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai ar-rashidin Aba Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal kafirin wa adhill an-nifaqa wal munafiqin. Allahumma rabbana atina fi dunyana hasana wa fi akhiratina hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar birahmatika ya Rahmanu ya Rahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jamal Islam TV lobora. Jamal Islam TV.